Sheikh wetu Mohamed Shami, coordinator Mohamed Olo, Mohamed Lo, organizers wa hafla hii na wale wote ambaye wamehudhuria. Salamu alaikum. Ni lazima nishike yote hivi ama naweza toa yo? Oh, okay. Kwanza kabisa mimi niko na furaha sana. Ni kama mtu ambaye amepoteza ngamia na ameshaona ngamia yake. Kwa sababu wale ambaye tunawashughulikia ni hawa. Na nilikuwa ninawatafuta karibu mwezi moja na tumeshinda kuleta hawa pamoja hivi. Kwa sababu MEC haina structure bado. Bado tuko very new. Wakati tulialikwa, niliuliza ndugu yangu Mohamed Olo, Mohamed Lo, sorry. Najua tuko na jina kama hiyo huko kwetu pia. Lakini wanaitwa Olo, sio Lo. Mohamed Lo, ni lugha gani ambayo inafanyika hapa kwa workshop kikao hii? Akaniambia ni Kiswahili. Kwa hivyo yale ambaye nimeandaa, ile speech ambaye nimeandika na lugha ya Kimombo haitafanya kazi. Nitaongea na Kiswahili, na mimi najua kwamba wanachuoni wa Kiswahili wako hapa, na nikifanya makosa hamtanichekelea kwa sababu nyinyi ni walimu. Walimu hawacheki wanafunzi hao, sio? Kwanza mimi nataka nipitishe ujumbe wa chairman wetu ambaye Mohamed Zafar Naiz, ambaye amealikwa kwa hafla hii lakini ameshindwa kufika kwa sababu alikuwa anasafiri nje. Ameniambia niende huko nizungumze na nyinyi, niwakilishe. Na mimi niko hapa kwa kuwakilisha yeye. Jambo ya pili, wakati brother yetu alikuwa na Sheikh alikuwa anasema mambo ya ni nini, ni kwa nini tumefika hapa, objective ya kufika hapa ni nini, yaani madhumuni ya kikao hii. Nafikiri moja yake ni kujielimisha mambo ya MEC, Muslim Education Council. MEC inaitwa Muslim Education Council. Wengi hawajasikia, ni wachache tu ambaye wanajua Muslim Education Council, kwa sababu wale ambaye tunaalika kwa workshop ni kama SUPKEM, NAMLEF, CIPK na Islamu wengine ambaye ni wa professors, madoctors na walimu wa universities kama RAF na Umma University. Lakini wale wa chini hawajui, hawafahamu MEC ni nini. Kwa hivyo leo mimi niko na fursa ya kuelimisha nyinyi MEC ni nini, Muslim Education Council. Muslim Education Council ni council ya Waislamu, ni council ya elimu, education, na inatambulika kwa serikali. Tuko kwa sherehe ya Ministry of Education, Basic Education Act. Kila ministry iko na sheria yake. Katika sheria ya Muslim Education, Ministry of Education, Muslim Education Council inatambulika. Na tuko na wakilishi kwa kila county. Kwa kila county ya Kenya hii tuna appoint wakilishi kwa County Education Board. Kuna kitu inaitwa County Education Board ambaye inaendesha mambo ya elimu katika county yote.
So kwa hii county nimekuja kujua kwamba wakilishi yetu ni dada yetu Dr. Madheha, ambaye mnajua Dr. Madheha ni nani. Sasa urafiki yangu ako na rafiki yangu hapa eh? Mr. Hamisi. Kwa hivyo Madheha sio yeye, lakini ni bibi ya Mr. Hamisi. Hata yeye ni daktari na anafanya mengi sana, ndio anatuwakilisha hapa Mombasa katika County Education Board. Kwa nini Waislamu wameangalia kwamba purpose, yani purpose ya Muslim Education Council ni nini? Purpose ni kuleta usawa kwa upande wa elimu, elimu ya Islamic education na pia secular education. Kwa sababu sisi Waislamu katika Kenya tuko na changamoto nyingi sana. Ya kwanza ni kwamba madrasas haitambuliki kama shule. Watoto ambaye wanasoma katika madrasa wakimaliza thanawi wanaenda nje kutafuta elimu, kwa sababu wakitaka kuenda kwa Umma University, alhamdulillah sasa tuko na universities hapa Kenya, ama wanataka kwenda kwa Islamic Universities of Kenya ambaye inaitwa RAF zamani, wanaambiwa uko na C+. Hawana C+, kwa hivyo wanaenda Saudi Arabia, wanaenda Kuwait, wanaenda Libya, Sudan. Wakirudi tena kupata kazi ni shida. Kufundisha katika mashule zetu ni shida, kwa sababu TSC inasema wewe sio registered, sio mwalimu, sio registered na TSC, wewe hujafanya O level, huna C plus, C plus. Kuna changamoto pale. Walimu pia ambaye wanaenda huko wanarudi hawezi kujiendelesha kimasomo, kwa hivyo wanakaa tu kama defranchised, yani tunasema defranchised. Watu ambaye ni wa Kenya wako na ID card ya Kenya, lakini hakuna participation ya aina yoyote. Kwa hivyo sasa, alhamdulillah, Basic Education Act inatambua madrasa kama shule. Madrasa ni shule, na nafikiri nataka nisome hiyo act, hiyo definition ambaye hiyo act inapeana madrasa. Inasema the structural Muslim education institution or school that offers Islamic education and other subjects and are laddered with primary to secondary. Hiyo ndio definition ya madrasa. Madrasa ni shule. Kulikuwa na shida kidogo hapa Malindi juzi. Kuna parent ambaye ametoa watoto yake kutoka shule akapeleka kwa madrasa. Mwalimu mkuu na county commissioner ya hiyo county wakamustaki, wakasema huyu ametoa mtoto yake kutoka shule. Mzazi sasa alibabaika na alikuwa angepelekwa kotini. Kuna jamaa amepeana simu yangu sasa, alipewa simu yangu kwamba we pigia simu huyu mtu atakusaidia. Aliniambia shida yake. Hapo ndio sasa nimeongea na sub county director wa Kilifi, nikauliza nyinyi hamsomi hata Education Act? Kuna mzazi ambaye ametoa watoto kutoka madrasa, shule Akapeleka madrasa, mulistaki, na kuna kotini Monday. Mzazi anatakikana kotini kwa sababu ya kutoa watoto kutoka shule. Na hiyo sio kutoa watoto kutoka shule, lakini transfer. Ni transfer kutoka shule moja hadi nyingine. Kwa hivyo nikaambia hao, mkipeleka hiyo mzazi kotini, sisi tuko huko na mtaaibika pale. Soma Education Act na mutoe hiyo kesi kutoka hiyo kotini. So sub county director sasa alipigia simu kwa commissioner akasema tumekosea. Kwa hivyo mzazi akaokoka na hiyo kesi ikatupwa. Kwa hiyo sasa alhamdulillah hiyo act ina recognize madrasa kama shule. Kwa hivyo nyinyi ambaye mnakaa kwa hiyo mnafundisha kwa madrasa ni walimu. Na mwalimu haimaanishi kwamba mwalimu ya madrasa ni lesser teacher, yani mwalimu ya chini ikilinganishwa na wale walimu wengine. Mwalimu ni mwalimu. Ukiwa China unafundisha huko na Kichina, wewe ni mwalimu. Ukiwa Amerika unafundisha na Kiingereza, ni mwalimu. Ukiwa Afrika unafundisha na lugha yako ya kimama, wewe ni mwalimu. Mwalimu ni mwalimu na kazi yake inajulikana kila mahali duniani. Kwa hivyo sasa sisi Waislamu tuko na fursa kubwa ya kuboresha elimu ya Islamic education. Tangu Muslim Education Council iliwekwa kwa sheria, tulifanya nini? Kuna jambo ambayo tumefanya na ningependa kueleza. Kwanza kabisa tulifanya madrasa curriculum ya primary. Sasa hivi ukienda hata katika Mombasa nafikiri curriculum ni tofauti sana, varied. Ukienda Lamu, ukienda Garissa, Kenya mzima hakuna unified curriculum. Curriculum yetu sio moja kama ile curriculum ya serikali, ni varied. Sasa tuko na one recognized curriculum inatambulika kwa serikali na pia internationally inakuwa recognized. Primary madrasa curriculum iko tayari imekuwa approved na Kenya Institute of Curriculum Development, na hiyo imefanyika 2020. Jambo ya pili ambayo tumefanya ni kutengeneza learners books, vitabu ya watoto ya masomo. Sasa kulingana na ile curriculum ambayo imepitishwa, kuna vitabu ambayo imeandikwa na hizo vitabu sasa tumeiprint kutoka grade 1 mpaka grade 6. Hiyo ndio achievement moja ngine. Ya tatu, sasa hivi ile ambayo inaendelea ni piloting. Tunafanya piloting ya hiyo curriculum. Na piloting tumechukua kaunti 6. Moja ni Mombasa hapa kwa madrasa mbili ambayo piloting inafanyika, Nairobi, Lamu, Kakamega, Busia na Garissa. Kwa hivyo tumechukua madrasa mbili mbili kila kaunti, na piloting ya hiyo curriculum sasa hivi inaendelea. Na tumeambiwa hizo madrasas tumetumia hawa tools na tumesema tunataka feedback, lakini ingekuwa pia sisi tutatembelea hawa na kuuliza maswali. Najua piloting lazima uende uongeleshe watu, uongeleshe walimu, uongeleshe stakeholders wote. Uongeleshe stakeholders Na usikize maoni yao na ile ambayo wanasema tuweke kwa hiyo kitabu pia. By the end of the year, by December, inatakikana tufanye review kulingana na maoni ya watu katika hizo counties. Baadaye sasa 2026 tunaanza rollout. Hiyo ni curriculum ya Kenya mzima. Yale ingine ambayo tumefanya ni kuna pia curriculum ya ECD ambayo tumeshafanya na tayari inapelekwa kwa KICD for approval. Yale ingine ambayo tumefanya ni policy implementation guidelines, yani policy ambaye itahukumu kila mtu, stakeholders, vile taratibu ya kutekeza hizo curriculum. Na hiyo tumeshapelekea kwa Cabinet Secretary wa Education, na nafikiri akitia sahihi hiyo policy itatumika. Yale ingine ambayo tumefanya ni kutengeneza teacher education curriculum. Teacher education curriculum. Yani tunataka teacher training college, madrasa teacher training college. Yale ambaye changamoto ambaye mwalimu alikuwa anaongea hapa kwamba walimu wa madrasa wako na knowledge, yani content wako naye. Kuna madiktor hapa ambaye wako na content, wako na degree, masters, lakini shida ni vile ya kufundisha ambaye itafanya hawa wawe mwalimu rasmi. Hiyo ndio sasa TSC wanataka. Kwa hivyo lazima tutengeneze curriculum ya mwalimu, to establish Madrasa Teacher Training College, na walimu wa madrasa waende huko wajifunze vile ya kufundisha na wawe mwalimu rasmi. Na hiyo curriculum, hiyo manual tayari tushatengeneza na iko kwa KICD. KICD sasa inaangalia. Wakiapprove tunaanza kujenga sasa. Sasa sio lazima tuongojee ijengwe, lakini tumeongea na universities kama Islamic Universities of Kenya, RAF University, wametupatia nafasi ya kuanzisha hiyo training college hapo ndani, kwa sababu wako na nafasi kubwa sana. Kwa hivyo hiyo pia tunaifanya. Pia sasa hivi tunataka kuanzisha kutengeneza minhaj ya secondary education. Sasa uzuri wa madrasa education au Islamic education ni kwamba structure ya madrasa ni structure ya CBE. Najua ile ya 633, kuna primary, kuna junior school na high school. Madrasa iko na hiyo structure, ni kama CBE imechukua hiyo kutoka madrasa. Strength yetu ngine ni kwamba tuko na universities, Islamic universities. Hiyo ni strength. Tunataka mtoto ya madrasa ambaye ako na elimu ya Islamic education na pia masomo, na anaweza kuenda kwa university kutoka thanawi anaingia university na anafanya engineering, anafanya Quran, anafanya Islamic studies, kila kitu. Mtoto hafidh ama imam, akiwa imam, akiwa kwa career yoyote, yeye ni engineer, lakini kwa Kiislamu yeye ni kama wasomi kama nyinyi. Tunataka nyinyi learners kama nyinyi ambayo wanakuwa engineers, wanakuwa daktari. Kwa kila pathway Hiyo ndio lengo yetu ambaye tunajaribu kuboresha. Kwa hivyo tungependa nyinyi wote muwe advocate na kusupport yale ambayo Waislamu wanafanya hapa na pale. Tayari tumeshikana na pia hii Kisauni Institute. Kisauni zamani mimi najua ni kama Harvard University ya Waislamu hapa Kenya, lakini ilienda chini, sasa alhamdulillah inaanza kufufuka tena. Hapo siku hizi kuna njia nyingi ya kujiendelesha kimasomo. Kuna kitu naitwa recognition of prior learning. Kama mtu ni mwalimu ya Quran, Quran peke yake, Quran, unaweza kuwa trained kwa sababu uko na content. Content uko naye, yale unahitaji ni professionalism. Unakuwa trained 3 months, unapata certificate. Ukiwa na degree unakuwa trained for 6 months, unapata diploma, unakuwa mwalimu. Kuna course kama hiyo ambaye tunaandalia pia hapa kwa hiyo institute. Kuna kitu wanatengeneza inaitwa recognition of prior learning, na hiyo ikifanyika kwa mwalimu ya madrasa, Quran teacher, walimu ambaye sasa wako madrasa lakini wako na degree kwa Islamic studies, watakuwa wakifunzwa ili wapate recognition na warejista kama walimu. Kwa hivyo kuna njia nyingi ya kujiendelesha juu. Kuna pia kwa universities kuna PGDE, Postgraduate Diploma in Education, mwaka moja unaenda kusoma. Nafikiri RAF na pia Umma University wako naye, mnaweza kusoma huko, lakini mnahitaji bridging course. Bridging course ni nini? Ni kama tuseme mtu anaenda Sudan, anafanya Arabic, kama hajui Arabic anafanya Arabic 1 year. Akifunzwa basi anaanza, anaingia lecture yote, anaendelea kusoma, anafanya course yote ambayo anataka kufanya, kama ni computer studies anaingia lecture na Arabic, anafunzwa na Arabic language. Kwa hivyo kama hujui Kiingereza na wanatumia Kiingereza kama language of instruction, wewe naye unaweza kufaidika wakiwa na bridging course kama hiyo. Kwa hivyo tunajua kwamba kuna changamoto nyingi sana, lakini vile Waingereza wanasema there is light at the end of the tunnel, eh? Kuna mwangaza. Waislamu hawajalala. Wa universities inakuja primary school. Sasa tukianza kuchukua hii primary curriculum na tufanye hiyo secondary curriculum, watoto sasa watakuwa na opportunities, watapata kazi. Mtoto ya madrasa akitaka transfer kutoka shule kwa ile mainstream school, kama ni grade 6, anaenda grade 6 ya formal school system, ile mainstream system. Kama mtoto ya mainstream anataka kutransfer kwa madrasa na yeye ni grade 9, anaenda grade 9 ya madrasa, vice versa. Kwa hivyo Muslim Education Council inashughulika na kutambuliwa kwa Islamic education, tuwe sawa kimasomo kutoka ECD mpaka university, na kila mtu apate opportunities. Kama unaenda path ya madrasa ama uende ile path ingine, lazima tuwe sawa. Hiyo ndio lengo kubwa ya Muslim Education Council, na tungependa nyinyi kama walimu muwe kwa mstari ya mbele mukieleza watu kitu gani Waislamu wanafanya, Kitu gani inaendelea kwa universities, kitu gani inaendelea kwa hii college ya Kisauni hapa, kwa sababu sisi tunakaa hata katika Mombasa hii, pengine hata wale ambaye ni representative wetu hawana habari kwamba kuna hii Mohamed Mbaruk Mazrui Wakf, pengine hawana habari na hawajui wanafanya nini. Nafikiri tuko na fursa kubwa sana kwa upande ya serikali, kwa sababu hii masomo ya Islamic education imewekwa kwa sheria. Madrasas ni shule kama shule zingine sasa, na kwa hivyo walimu wa madrasa wajisikie kwamba hawa ni walimu, na yale ambaye imesemwa na chief guest yetu hapa na pia ile Sheikh Siraj ambaye ameenda ni muhimu sana. Na ninapenda kuongeza moja tu kwamba walimu ya madrasa waendelee kusoma. Mimi naona hapa wale wanakaa hapa mbele yangu ni watu bado mabarobaro sana, ni watu wa miaka bado hamjafika 40s 50s, eh? Bado mnaweza kusoma, bado mnaweza kujiendelesha kusoma. Kwa hiyo musome, musome vile ya kufundisha, musome, mfanye research. Na siku hizi masomo imebadilika, everything katika classroom sasa ni tofauti na vile ambayo tunafundisha zamani. Sasa ukitaka fundisha tuseme mambo ya udhu, unataka mtoto ufundishe udhu vile ya kujitayarisha kusali, unaleta birika ya maji, wewe mwenyewe unakaa pale kwa kiti unafanya demonstration, unafanya demonstration katika darasa. Baadaye assessment ukifanya, unaambia mtoto fulani afanye vile aliona, vile aliobserve. Hivyo ndio tunaendelea. Kila mtoto lazima awe ameona, anaweza kufanya practical skills. Mambo ya zamani mwalimu ndio mkubwa anajua kila kitu, hakuna. Siku hizi iko internet, iko unaweza kudownload, unaweza kupatia mtoto kazi ya kwenda kusoma kitu fulani, waje apresent kwa classroom. Wewe sasa hata sio mwalimu, jina ya mwalimu hata imebadilika. Sasa tunaita hawa facilitators, wanaitwa facilitators. Kwa hivyo tujue mambo kama hayo. Utajua hayo ukienda masomo, lakini usikae tu. Pengine sisi kama Muslim Education Council, kama Mohamed Mbaruk Mazrui Wakf, tunaweza kutafuta sponsors, sponsorship ya kusaidia walimu wasome wamalize course fulani na kitu kama hicho. Nafikiri kwa hayo machache sitaki kuendelea zaidi kwa sababu ya wakati, na nasema asante sana. Kama kuna swali ambayo mko naye mnaweza kuuliza na niko tayari kujibu. Asante.
Kwa mwenye swala yote, mimi nina swala. Mimi nina swala kwanza kabla ya kuwapa wengine. Hii syllabus itakavyokwenda itakuwa ni pamoja na skuli zinafuatana kama integration ama inakuwa kivyake? Mwingine mwenye swali aulize. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tashukuru Alhabib kwa ufafanuzi wako mzuri, umeweza kututoa taka katika masikio yetu, na alhamdulillah pia organization ambayo imeweka kikao hiki imefanya tujue mambo ambayo tulikuwa hatujui. Kumbe serikali inatambua madrasa kama skuli, ni jambo mimi nilikuwa silijui. Sasa kwa namna maelezo ulivyoelezea kuwa mnang'ang'ana ama mna fight kuhakikisha kuwa madrasa inakuwa na syllabus moja iendane sambamba na skuli na walimu wa madrasa wawe sawa sawa na walimu wa skuli, ni ishara kuwa serikali itachukua dhima ya kuwasimamia walimu wa madrasa sura ilivyochukua dhima ya kusimamia walimu wa skuli. Ndio swali langu hilo.
Nenda kwenye topic. Naam. Naam. Tayarisha mifuko tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru kuhusiana na mada ya sasa kuhusiana na manhaj. Kama vile tulivyosikia kuanzia 2020 ikawa kuna imeandaliwa hii manhaj, iko kwenye piloting. Sasa swali langu ni kuhusiana na hii manhaj ambayo nimesema kufikia 2026 pengine atakana iwe yafanya kazi katika madaris. Hapa twafahamu kwamba kuna madaris ambazo zimemili kwenye salafia na zingine katika sufia, na saa nyingine hupatikana hawa wanasema hii si yetu, hawa wanasema hapo hayo masala fulani hatuyaungi. Je, manhaji hiyo ni manhaji ambayo imeendeana kimaswali ya madarisi zote bila kuwa na yani tanazu yoyote au namna gani? Shukran.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, kama ulivyosema, mumeunda jopo la Muslim Education Councils katika kaunti 7 au 8 kama sijakosea. Lengo na shabaha ni kuweka sawa baina ya walimu wa shule na walimu wa madrasa. Mimi ni mojawapo katika walimu ambao nafundisha shule somo la Arabic. Nimefundisha Arabic takriban miaka 14 na shule ikiperform vizuri kwa somo la nini? La Arabic. Katika masomo yote somo la Arabic lina perform. Kwa nini? Kwa sababu nimesoma zikasomeka. Na sharia za shule pia vile vile nazifuata. Lakini shule sitambulikaniwi kwamba mimi nani ni mwalimu, pamoja na bidii ambayo kwamba mimi ninafanya. Why? Kwa sababu sina certificate ya form 4 ambayo nimepata C+ and above. Hata katika salary huhesabiwi, mshahara wako unakuwa ni duni, na mwishowe sote tumefutwa kazi, tumeambiwa madam nyinyi hamuna certificate au hamuna TSC, hatuwezi kuwalipa, na kuanzia leo tumefutwa kazi sote. Je, huu usawa utapatikana namna gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Ustaz Salim Bashora. Umeeleza kwamba kuna manhaj ambayo imeandaliwa tayari na lengo na shabaha ni kwamba manhaji hii itumike katika madaris na ikilinganishwa na skuli. Target ni kwamba 2026 ianze. Ikiwa kwa hali kama hini, wakati ambapo kwamba nikiangalia sisi ambao ndio walengwa wa manhaji kama hini hatuna vyeti na kuna yale yanayotufikisha kwamba tukose vyeti. Je, kuna njia gani nyinyi kama board mlioipanga until kufikia hiyo 2026 itakuwa hawa walioko mbele yenu watapata vyeti na kuweza kuisomesha hiyo manhaji iliyopangiliwa?
Asanteni sana. Nafikiri swali ambaye mnauliza iko katika ile changamoto ambaye mimi nilikuwa nimewaeleza. Swali ya kwanza ambaye Sheikh aliuliza ni is it going to be integrated ama itakuwa ikifundishwa tu hivyo? Nafikiri hiyo definition, ile definition ya ambaye nimesoma hapa inajibu hiyo swali. Inasema Islamic education laden with structure, iko na structure, Islamic education really, with other subjects. Hiyo other subjects sasa ni sisi tutachukua ni subjects gani ambaye tutaweka pale. In other words, madrasa zitafundisha yale ambayo wanafundisha sasa, kama sasa sira, Quran, Tauhid, akhlaq, hizo zote zimekuwa approved na hizo minhaj imetengenezwa na watu wetu, sio Shia lakini Sunni, eh? Ni Wasuni wameshatengeneza hizo, sio Shia. Najua kuna katika Waislamu pia kuna hata sisi katika Sunni hata nitajibu hiyo swali nikifika pale. Kwa hivyo ni integrated. Kuna subjects ambayo tunaandalia, tunasema tunaweza kuwa kufanya hii curriculum broad based. Wakati ya primary mtoto anasoma kila kitu, tunaweza kuongeza subjects kama 5, madrasa iko na kama 7 ama 8, tunaweza kuongeza 5 ikiwa English na Kiswahili iko ndani. Watoto wa madrasa lazima wajifunze lugha ya kitaifa na pia Kiingereza. Sisi tunafikiria hivyo, lakini tutakuwa na maoni. Kama madrasa anaweza kuwa na 13, 15 subjects broad based, lakini watoto wakienda junior school hiyo inapungua, inakuwa kama 9 subjects. Wakienda thanawi inakuwa specialization, inakuwa 3 to 5 or 3 to 4 subjects. Kwa hivyo ni integrated, itakuwa integrated. Swali ya pili ilikuwa ni wale walimu ya madrasa wakitambulika, serikali itakuwa itawalipa. Sasa katika nchi hii kuna kitu inaitwa public school na private school. Madrasa pia iko na public na private. Madrasa za zamani huko kwetu kuna madrasa moja inaitwa Al-Falah. Najah pia iko. Najah, Al-Falah, Kuna ingine nimesahau jina kidogo. Hizo ni public. Ukiwa unafunza katika public madrasa, serikali inalipa. Serikali italazimika kulipa hawa walimu the same level ya kama wewe ni graduate unalipwa graduate. Kuna schemes of service. Najua kuna wakati ambaye tuko na untrained graduate madrasa teachers ambaye wanafunza Arabic, TSC na employ. Mimi nilikuwa mwalimu mkuu one time principal ya shule. Tuliajiri mwalimu graduate ya madrasa ambaye ni mwalimu. Kuna wengine ni walifanya tu general education, wako na degree UT, wanaajiriwa kama UT graduates. Kuna schemes of service, lakini kuna mtu ametoa hizo vitu yote akatupa nje. Hizo lazima zitarudishwa tena, hizo lazima serikali itaangalia na itazitarudishwa tena. Kwa hivyo if you are in a public school, public madrasa, serikali inalipa. Kama wewe uko kwa private, hiyo private madrasa utalipwa na yule mwenye hiyo private madrasa, mwenye hiyo madrasa. Nafikiri nimejibu hiyo swali, eh? Swali ya tatu ilikuwa ya hiyo maneno ya sectors, minhaj. Wakati wale ambayo walitengeneza hii minhaj walikuwa wameangalia hiyo swali ya mambo ya sectoral, sectors, hiyo mambo ya Shia na Sunni. Hata sisi Sunni tunatofautiana kidogo kidogo, sio? Wengine wanasema kitabu, tunajua kitabu ni kikis. Ukikis kitabu, wengine wanasema hapana, don't kiss. Juzi nilikuwa nikisoma internet, katika hii internet kuna mtu anasema kwamba kusema ya Rab, ya sio sawa. Anasema Mungu mimi sijui Arabic lakini pengine nyinyi mtainterpret. Anasema ya ni kusema kama Mungu nisikie. Anasema Mungu anakusikiza kila wakati. Unaweza kusema ya Ibrahim, ya fulani, lakini Mungu huwezi sema ya. Najua kitu kama hicho sasa. Kuna tofauti kidogo kidogo kama hiyo, lakini mwalimu katika darasa kuna mambo fulani ambayo huwezi kuongea katika when the children are in primary, lakini wakifika thanawi unaweza ongea. Unaweza ongea. Kwa hivyo ni vile mwalimu ana present hiyo kazi yake kwa watoto. Unaweza kuwaeleza kwamba kuna watu wanafikiria hivi, wanafikiria hivi, wanafikiria hivi. Katika universities theories, mtu fulani anasema hivi, mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi. Yaani watoto wakifika stage fulani unaweza kuwaeleza, lakini wale wengine ni lazima, kama sisi ni Sunni, lazima tufuate jamaa, sio? Ya, lazima imeandikwa hivyo. Sijui kama nimeshajibu hiyo, lakini I wish wale ambayo wameandika hizo minhaj wangekuwa hapa wangetujibu, wangeeleza zaidi, lakini imeangaliwa. Nafikiri sidhani kama kuna kitu controversial katika hiyo minhaj. Mwalimu ya Arabic alikuwa anafundisha miaka 14 na hana certificate ya form 4. Na anasema kama tuta roll out 2026 hiyo minhaj, ni namna gani mwalimu tunaweza kuimplement. Nafikiri hii swali yake na hii ya mwisho iko pamoja, eh? Nitashika pamoja. Juzi tulikuwa tumeita walimu wa madrasa kufanya something called national orientation ya hiyo curriculum. Mombasa Kwa vile Waislamu ni wengi, tumepatia nafasi 20 Coast Region. Northeastern pia tulipatia 20 slot kwa sababu Waislamu ndio dominant. Western Kenya pia Rift Valley 15 na zile county zingine 10 10 10. Na tulitaka kufanya training ya hiyo minhaj ili hawa walimu ambayo wanapata hiyo training wakuje kwa county na watrain walimu hapa Coast. Sasa unaona, wafanywe trainers of trainers, watrain walimu wengine, na kila wakati mnataka kujua mambo ya hiyo curriculum na minhaj, interpretation yake na vile mwalimu atakuwa akisomesha, hawa walimu ndio wataeleza nyinyi sasa wakiwa katika Coast region. Lakini bahati mbaya ama hatukupata hata mwalimu, tulipata walimu 6 tu na trainers wako 20. Sasa tuliahirisha hiyo training. Ndio mimi nasema wakati niliambiwa ni madrasa teachers wanakutana, mimi ni kama mtu ambaye aliona ngamia yake ilipotea, eh? Mimi natumia hiyo mfano kwa sababu mimi ni mfugaji. Kwa hivyo sasa tunafikiria mbinu nyingine ya kutrain hao walimu ili wakuje wa train wale walimu ambaye wako kwa county, ili kila county hao walimu wanaweza kwenda kutrain. Coast Region tunaweza kuandalia hapa, ama pengine mnaweza kufanyia Lamu, ama mnaweza kufanyia Kilifi, mahali popote. Northeastern pia wanaweza kufanyia Garissa ama Wajir, wana train. Kwa hiyo hivyo ndio tunataka kuhakikisha kwamba kila mwalimu ya madrasa amekuwa trained kwa hiyo minhaj. Content sio shida, lakini ni minhaj mwenyewe vile itafundishwa, levels, interpretation ya hiyo curriculum na kile kadhalika. Yeah. Basi nafikiri asanteni sana.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.